Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Beki wa kulia na kapteni msaidizi wa kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara, hapa namaanisha Yanga, Juma Abdul Mnyamani aliyetamba katika ligi ya Vodacom misimu iliyopita kwa kufahamika kwa krosi zake zilizozaa mabao, ni kama hatakuwa na nafasi ya kudumu kikosini hapo baada ya kurejea kwa kinda Paul Godfrey maarufu kwa jina la Boxer. Juma Abdul ambaye hakupata nafasi ya kudumu katika kikosi cha Yanga msimu uliopita kutokana na utovu wa nidhamu, jambo lililomkera aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mkongomani Papa Mwinyi Zahera. Uwezo mkubwa aliokuja kuonyesha kinda Paul Godfrey Boxer kikosini hapo, ni wazi kuwa Juma Abduli hana nafasi ya kudumu katika kikosi hicho cha Young Africa. Ikumbukwe pia Juma Abduli alirejea kikosini kwa mara ya kwanza akiwa kikosi cha kwanza Yanga baada ya Paul Godfrey kukumbwa na majeraha. Hassan Bumbuli, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya Wanajangwani yani Yanga, anathibitisha kurejea rasmi kwa Paul Godfrey na yupo fiti kuendelea kuitumikia timu ya Young Africa.
Boxer yuko vizuri, amerejea na amepona. Kwa hiyo sasa hivi ni alikuwa anaendelea na mazoezi na wenzie kama kawaida, ingawa mwalimu alikuwa bado hajaanza kumtumia kwenye kikosi.
Kurejea kwa beki huyo kikosini hapo ni sehemu kubwa ya uimara wa safu ya ulinzi katika kikosi cha Yanga ambayo imekuwa ikikosa muunganiko mzuri, jambo linalomsumbua zaidi kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael. Boxer ambaye ni zao la timu ya vijana ya Yanga ambaye alionyesha uwezo mkubwa katika timu ya vijana, jambo lililomvutia zaidi aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera na kumvuta katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria ya Tanzania bara, hapa namaanisha Young Africa. Uwezo mkubwa aliyouonyesha katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba msimu uliopita ulimfanya Boxer kuendelea kutamaniwa zaidi na kuanzishwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya Wanajangwani. Taarifa za ndani kutoka Yanga zinaeleza kuwa Boxer anamvutia zaidi kocha mkuu wa Yanga kutokana na nidhamu na kujituma zaidi pindi awapo uwanjani. Ingawa Paul Godfrey hakuwa miongoni mwa usajili wa kocha Luc Eymael, bado anampa nafasi na fursa ya kubakizwa klabuni hapo wakati panga litakalopita kwenye dirisha kubwa kwa timu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Ingawa historia na uzoefu zinambeba zaidi Juma Abduli, lakini swala la nidhamu bado ni kizungumkuti kwa beki huyo ambaye kwa mara kadhaa hurushiana maneno na wenzie katika vyumba vya kubadilishia nguo. Na ikumbukwe kuwa Juma Abduli aliwahi kuingia katika ugomvi na aliyekuwa kapteni wa timu hiyo Mzanzibari Nadir Haroub Ali Cannavaro. Baada ya mechi ya watani wa jadi, jambo lililosababisha kurushiana ngumi katika vyumba vya kubadilishia nguo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati shamra shamra za usajili wa dirisha kubwa zikiendelea kufanyiwa maandalizi, pamoja na hayo yote, kocha wa timu ya Yanga Luc Eymael amesema kwamba ameanza kufanya hesabu za mbali ambapo ameanza kudokeza kwa viongozi baadhi ya majina ya wachezaji ambao ameshauri wamalizane nao haraka kama ikiwezekana wasiweze kurejeshwa tena kwenye kikosi cha timu ya Young African. Yanga itatumia kipindi hiki cha mapumziko kufanya mazungumzo na ikiwezekana kumalizana na nyota wawili wanaocheza katika nafasi ya ushambuliaji, Sixtus Sabilo wa Polisi Tanzania na Reliant Lusajo wa kutokea Namungo FC ambao wote kwa ujumla mpaka sasa wamepachika mabao 16 kwenye ligi kuu ya bara.
Mmoja wa vigogo nyeti kwenye usajili wa Yanga alisema kwamba kocha amewaambia kwamba mastaa hao wana sifa za kucheza Yanga msimu ujao na mpaka umri unawaruhusu. Namnukuu kigogo huyu anasema kocha amekuwa akifuatilia baadhi ya wachezaji wazawa na ambao amesisitiza tuhakikishe wanapatikana ni Sabilo yule anayechezea Polisi Tanzania na Lusajo anayechezea timu ya Namungo. Hawa ndio wazawa ambao anaona wako fiti na wanaweza kumpa kile anachokihitaji, kwani anataka awe na mshambuliaji mwenye uwezo wa kufumania nyavu, kasi na pia kuchezesha timu, na hizo sifa zote Lusajo pamoja na Sabilo tayari wako nazo. Lusajo amemuona ni mtu anayeweza kukaa katika nafasi na ana uwezo mkubwa wa kutumia pasi za mabao anazopewa, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Na Sabilo mbali na kufunga anaweza kuchezesha timu na kupika mabao kwa wenzake, alisema kiongozi huyo. Mara baada ya msimu kuisha, Sabilo atakuwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake wa miezi 6 na Polisi Tanzania, wakati Lusajo ana mkataba wa mwaka mmoja na Namungo FC ambao pia utaisha mwisho wa msimu huu. Lusajo amekuwa moto wa kuotea mbali tangu alipojiunga na Namungo FC mwaka 2018 akitokea Dodoma Jiji FC aliyojiunga nayo kutoka Toto Africans. Na katika msimu wa mwaka 2018-2019 Lusajo alitoa mchango mkubwa katika kuipandisha Namungo FC ligi kuu baada ya kuifungia mabao 16 katika ligi daraja la kwanza, na msimu huu ameshafunga mabao 11 katika ligi kuu ambayo wanamfanya awe mzawa aliyefunga idadi kubwa ya mabao, huku pia akipiga pasi 3 zilizozaa mabao. Kwa upande wake Sabilo amefunga jumla ya mabao 6 na kupiga pasi 3 za mwisho, akichangia kuifanya Polisi Tanzania iwe katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Stand United aliachana na KMC baada ya benchi la ufundi la timu hiyo kuonyesha kutokuridhishwa na kiwango chake. Katika vuguvugu hili la masuala ya usajili na baadhi ya watu ambao wataendelea kuongezwa mikataba katika timu hizi mbalimbali, tuna taarifa inayotoka pia klabu ya Yanga kupitia kwa katibu mkuu Boniface Mkwasa. Anasema anapenda kuwajulisha wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga juu ya mchezaji raia wa Rwanda Haruna Niyonzima ambaye amekuwa mchezaji wao kwa misimu 6 mfululizo katika kiwango cha juu. Kumetokea tetesi nyingi kwamba huenda Niyonzima akatemwa na timu ya Young African kutokana na baadhi ya mambo ambayo yameonekana na kocha Luc Eymael katika timu hiyo ya Yanga. Lakini taarifa iliyotolewa na katibu mkuu Boniface Mkwasa inaeleza kwamba Haruna Niyonzima bado ana mkataba mpaka mwezi Julai, mkataba wa Yanga, lakini hawataweza kuendelea kuwa naye kwa msimu ujao, kwani hawakuweza kufikia mwafaka katika mazungumzo yao na yeye, licha ya timu yao kuwa na nia ya kuendelea naye kwa msimu miwili ijayo. Lakini pia Mkwasa amesema wanamtakia kila laheri mara baada ya mchezaji huyo wa Rwanda Haruna Niyonzima atakapomaliza mkataba wake Julai, hapo atakapokuwa anaagana na Yanga rasmi kwenda kukipiga maeneo mengine. Kwa hiyo zile tetesi zilizokuwa zinamuhusu Haruna Niyonzima kwa habari ya kwamba huenda akatemwa na Yanga, hiyo inaitwa sio kutemwa, bali yeye ndo anaitema Yanga kwa sababu hawajaridhiana kwenye meza ya makubaliano.